Mto Nile pamoja na mto Amazon, hiyo ndiyo mito mirefu zaidi iliyopo katika uso wa sayari yetu ya dunia. Lakini kuna ubishi ambao umedumu kwa miaka mingi sana ambao hujaribu kutafuta kujua ni mto upi mrefu zaidi kati ya mito hii, yaani mto Nile na mto Amazon. Shida inayojitokeza kwenye kupata urefu wa mto ni vitu vingi, ikiwemo kwanza kujua hasa chanzo cha mto husika, lakini pili maana au jinsi ambavyo una define hicho chanzo, lakini tatu kipimo ambacho kinatumika kupima urefu kutokea chanzo cha mto husika hadi kwenye mdomo wake, yaani mahali ambapo maji hayo huishia au kumwagikia. Mto Nile na mto Amazon ni mito mikubwa mno, ina vyanzo vingi sana vya maji yake, na mto Amazon una matawi, yani tributaries, matawi mengi makubwa na madogo. Vyanzo vya maji kwa mito mikubwa kama hii mara nyingine huwa ni vigumu sana kuvipata, maana vinakuwa katika maeneo hatari sana na wakati mwingine maeneo magumu kabisa kufikika. Japo siku zote mpaka sasa mto Nile ndio hujulikana na hupokelewa rasmi kuwa ndio mto mrefu zaidi duniani, japo wamebaki wataalamu wachache wanaoendelea kudai kwamba mto Amazon ndio unaostahili sifa hiyo. Mto Nile una urefu wa kilomita 6650. Chanzo cha mto Nile ni ziwa Victoria ambao hupita nchi nyingi za Afrika hadi kule mwishoni nchini Misri. Mto Amazon una urefu wa kilomita 6575 ukizidiwa na kilomita chache tu na mto Nile. Kitu ambacho hakipingiki, ambacho kipo wazi kabisa, ni kwamba mto Amazon ndio mto wenye kutiririsha maji mengi zaidi kuliko mto wowote ule duniani. Kwa sekunde moja tu mto Amazon hutiririsha wingi wa maji kiasi cha kilomita za cubic 220,000. Hii ni sawa na kusema maji ya mto Amazon ni 20% ya maji tiririka yote duniani. Mto Amazon ni river system kubwa kuliko zote duniani ambapo una matawi ya mito zaidi ya 1000 na sita kati ya hayo yana urefu wa hadi kilomita 1600. Mto Amazon upo katika bara la Amerika ya Kusini ambapo huanzia nchini Peru, unakata nchi yote ya Bolivia, unakata Ecuador, Colombia, Venezuela na kuishia Brazilia na kwenda kumwagikia kwenye bahari ya Atlantic. Kusema kweli, mto Amazon una mambo mengi ya kutisha sana, na hata hivyo mto huu hukatiza msitu wa Amazon ambao ndio msitu mkubwa kuliko misitu yote duniani, uliojawa na mambo mengi pia ya kushangaza, ya kutisha na ya kufurahisha. Ndiyo maana mto Amazon sio mto unaokatiza katika mitaa ya watu, ni mto ambao kwa asilimia kubwa hauonekani kirahisi kutokana na kuwa uko ndani ya msitu wa Amazon. Jambo la mwisho la kushangaza kabisa kuhusiana na mto Amazon ni kwamba miaka ya huko nyuma kabisa mto huu wa Amazon ulikuwa ukitiririka kinyume na unavyotiririka sasa. Maji yake yalikuwa yakienda upande wa magharibi, ila kwa sasa unatiririka kuelekea mashariki. Hii ni miaka hiyo ya nyuma sana, wakati bara la sahani ya Amerika likipanda juu ya Nazca, tabaka la Nazca, milima ya Andes ikajitengeneza na kusababisha mvua kuzidi na kusababisha mmomonyoko mkubwa wa ardhi huko Amazon Basin. Upande wa magharibi ulipoinuka zaidi, maji yalianza kurudi nyuma na kuelekea mashariki kama ambavyo tunaona leo. Mimi ni Rafael Mtui na hii hapa ni Rgs TV.